Moja kati ya michezo ambayo imekuwa gumzo leo ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Kabla mchezo huo kuanza, wadau wengi walikuwa wanazungumza kitu tofauti kuhusiana na kwa nini Singida Black Stars wamefanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chao. Wametoa wachezaji ambao wengi wao wanaamini ni imara na ungeweza kusaidia timu kupata matokeo chanya na kuwaingiza wachezaji ambao hawapewagi nafasi na wengine wakiwa ni wazawa, kitu ambacho kwa muda mrefu sana Singida wamekuwa wakitumia wachezaji imara na kikosi chao kilichowapa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania mchezo uliopita wamekibadilisha. Kila mmoja ametaja maneno yake, lakini Jemedari Saidi Kazumari kutumia ukurasa wake wa Instagram ametoa maoni yake na kupendekeza nini kifanyike. Jemedari ameposti kikosi cha Singida Black Stars na kikionyesha mabadiliko makubwa waliofanya kwenye kikosi hicho, na akaandika maneno haya: Mwaka 2009 Mick McCarthy alikuwa kocha wa klabu ya Wolverhampton Wanderers ya England. Tarehe 15 Disemba 2009 aliingia kwenye mgogoro na FA ya England baada ya kupanga kikosi ambacho kilionekana dhaifu dhidi ya Manchester United. Alibadilisha wachezaji 10 kutoka kikosi ambacho kilitoka kuifunga Tottenham Hotspur, hivyo kupelekea Manchester United kupata ushindi wa mabao 3-0 uwanja wa Old Trafford. Moja, mabadiliko haya makubwa yalionekana kama kujisalimisha kwa Manchester United. Mbili, mashabiki wa Wolves walichukia sana wakihisi timu yao haikujaribu kushindana ipasavyo. Tatu, timu zingine za ligi zililalamika zikioji kuwa McCarthy alihatarisha uadilifu wa mashindano kwa kuepuka kutumia wachezaji wake bora. Hatua. FA na Premier League walichunguza swala hilo na Wolverhampton walitozwa faini ya paundi za Kiingereza 25,000 sawa na shilingi milioni 81.9 za Kitanzania kwa kuchagua kikosi kisicho na ushindani wa kutosha. Mechi iliyofuata, Wolves walirejesha kikosi chao cha ushindani na kushinda bao 2-0 dhidi ya Burnley Disemba 20 mwaka 2009. My take. Leo alichokifanya Singida Black Stars kubadilisha wachezaji 6 kwenye mchezo dhidi ya Yanga kutoka waloshinda mchezo 1-0 dhidi ya JKT Tanzania kinazua maswali makubwa, hasa baada ya Yanga kushinda 2-0 kipindi cha kwanza. Ndipo kipindi cha pili wakaamua kuweka wachezaji wenye ushindani mkubwa na kufanikiwa kurejesha bao 1. TFF na TPLB kwa maana ya bodi ya ligi nadhani wana jambo la kufanya kutafuta ukweli wa nini kilitokea haswa. Kama tunaiga kwa wenzetu best practice kwenye mambo mengine, tuige na kuchunguza haya yanayoleta maswali ya uadilifu kwenye ligi. Hali hii inaonekana kuharibu ushindani kwenye ligi, kitu ambacho sio kizuri na kinaharibu ligi namba 4 Afrika. Hayo ni maoni ya Jemedari Saidi Kazumari. Wewe kama mdau wa soka na unatazama soka, una maoni gani kuhusiana na kauli ya Jemedari Saidi Kazumari Mtipa? Hii hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwondo, producer wangu ni Edwin TZA.